Sikutaka kusikia maneno yenu, mnisamehe. Sikutaka kuwasikia, mnisamehe, nimepotea.
Yaani daktari, huyu msichana ni mnyama, unaumia miguu.
Weza kufungua hilo John. Chunga usiweze kuumia mgongo. Tulia.
Daktari wamemu
Wamefunga mpaka tumbo John. Unaona jinsi anavyotetemeka kijana, amepitia mateso kweli John.
Angalia.
Nataka John huyu aweze kujionea mwenyewe kile ambacho kitaweza kumkuta
Huyu nani? Nani?
kijana. John,
Tumeniroga.
utaweza
Tumeniweka kwa chupa. Sasa mapenzi anawauma.
kulitambua hilo.
Hivi sasa mapenzi yetu anawauma ni
Hata sio
Kwa hivyo daktari anauma.
ama ni kama unampenda huyu.
Sawa sawa.
Wewe inaonekana una ama unataka kunichukulia.
ni wivu. Kanakaa kako na wivu, hata unaona venye kana kasirika kasirika.
Ama unataka kunichukulia demu wao bro.
Mimi nimeoa bro, niko na wife.
Kaka na kasirika kasirika.
Sasa okay, sasa niambie shida iko wapi sasa? Si okay, umenisaidia, umeshanisaidia.
Mimi niko na wife mpetite.
Sasa si ni sawa na yeye apendi petite, akulangi mifupa huyu.
Na mimi napenda. Mimi sitaki mifupa boy.
Anapenda vitu bigi.
John, mahali umeshangaa sana, nimekuita mbali John.
Ndio daktari. Umeniita mbali maana safari imekuwa refu,
Ndio ndio. Ila hapa John,
nilitoka asubuhi kabisa. Ndio.
kweli eneo unapolitazama John lina mambo, ila hata mwenyewe atambui ni kipi ambacho kimeweza kufanyika.
Kuna sauti nasikia huko.
Ndio John, maana huyu yule mtu ambaye tumekuja kumchukua John, ilikuwepo muda sio mrefu aweze kusafirishwa kwenda kutolewa viungo John, maana yule msichana sio mwema John.
Ndio.
Ila makosa pia si ya msichana John, ni kwa ajili ya kijana nilimweleza kuweza kulisikia hilo. Sasa hivi John, tungeweza kupoteza muda kidogo tu John, kijana angesha lisafirishwa na aweze kutolewa viungo vya mwili.
Walikuwa wanataka kumtoa viungo za mwili.
Maana ndio.
Kwa nini ulisema kidney? Anataka kuuza kidney.
Ndio, angeweza kutolewa hivyo hivyo John, na aweze kusahau kabisa na kila kitu, maana vitu tayari ameshampa msichana tena John. Msichana alishchukua vyote.
Kachukua mpaka simu.
Sasa tumeweza kupiga simu hayupo.
Hapo mteja.
John, hapa mahali nimeweza kuita, natumai unalitambua vyema, tupo Nakuru kabisa.
Ndio Nakuru.
Hapa tupo Nakuru katika hili jengo.
Ndio. Kuna mahali niona ilikuwa inasema si ni Bahati, Masai Post imeandikwa Bahati.
Ile hili jengo halihusiani na msichana kabisa John. Hili ni eneo la mtu ambalo ameweza kufichwa kwa muda mchache.
Ndio ulikuwa umemwona ako hali gani?
Yupo katika hali tatanishi John.
Mpaka umeogopa nini?
Kijana, ndio. Kijana yuwaumia kabisa. Tunaweza kuelekea nikakuonyesha mahali kijana yupo John.
Anaumia kweli.
Ndio.
Mbona anapiga sauti?
Huyo hapa.
Director. Wa.
Niliweza kumkanya John. Huyo anahitaji viboko kabisa John. Niliweza kumweleza.
Daktari, hii ni kichapo walimfanya, hakuwa anakusikia.
Ndio. Huyo kijana. Kameramani. Ila niliweza kukanya. Niliweza kukanya.
Ni mimi nimefika, ni John amefika. Ni John.
John, ngoja kwanza John.
Nisimguze.
Usiweze kukamata yeye John.
Ni mimi nimefika bro.
Tulia kijana.
Nimefika, nimefika, nyamaza, nimefika.
Tulia kijana. Tulia.
Unajua wewe huwa husikii.
Tulia kijana. Saidie John kumnyanyua.
Nimuinue?
Weza kusaidia kunyanyua. Ndio. Sawa sawa. Tulia.
Nyamaza.
Hii ni kwa ajili yako kijana. Tulia kijana. Weza kufungua hilo John. Chunga usiweze kuumia mgongo. Tulia.
Chunga, chunga.
Tulia kijana, tulia. Tupo hapa. Weza kutulia, tupo hapa kwa ajili ya usaidizi. Haya. Weza kutulia. Weza kutulia kijana. Tulia kijana, tulia.
Wamemkata tumbo. Daktari
Wamefunga mpaka tumbo John. Unaona jinsi anavyotetemeka kijana, amepitia mateso kweli John.
Angalia huku.
Na nilimweleza John. Niliweza kumweleza kile kitakachomkuta ataweza kukabiliana nalo mwenyewe.
Wakanifukuza mpaka kwa nyumba na ile msichana.
Ndio haya majanga.
Kama nimepewa vitu.
Sasa utaweza kuumia kijana, usipofuata masharti utaweza kuumia. Ukiacha kiburi kikutawale, ukiacha kiburi kiweze kukutawala kijana.
Dokta nisamehe. Dokta nisamehe. Dokta nisamehe. Dokta nisamehe, nimekosea.
Wewe sasa hivi ungeweza kuwa maiti sasa hivi.
Walimkaza
Ndio John.
Nakuru. Oh, unajuanga Nakuru wewe? Wewe kijana.
Niko wapi huku?
Ni Nakuru wewe.
Alichagui hata mahali yupo huyo.
Niko wapi?
Nakuru.
Nimetoka Nairobi. Niko Nairobi. Niko Nairobi.
Nakuru, Nakuru.
Hamna Nairobi ambayo upo. Nairobi vipi? Ulisafirishwa bila wewe kutambua hilo. Huyu John alikuwepo kwenda kutolewa figo na viungo vingine vya mwili viweze kusafirishwa. Hata
Wow.
Daktari nisamehe, nimekosea mimi. Mnisamehe, ndo sijawasikia. Sikutaka kusikia maneno yenu, mnisamehe. Sikutaka kuwasikia, mnisamehe, nimekuja.
Yaani daktari, huyu msichana ni mnyama. Unaumia miguu?
Ndio.
Unaumia? Eh?
Naumia, naumia.
Pole.
Nashukuru. Nashukuru.
Sasa hizi ni gunia za nini daktari?
Magunia ya John, huyu angeweza kukatwa viungo papa hapa John, na viweze kusafirishwa.
Nashukuru. Nashukuru.
Wewe utakufia njia wenyewe. Utakufia.
Mnisamehe, sitasikia maneno yenu, mnisamehe, sitawasikia.
Nipe bagi langu.
Atakufia njia wenyewe.
Mnisamehe. No, mnisamehe, wala sijawasikia, dokta nisamehe. Sijui niko wapi. Sijui niko wapi huku.
Wewe kijana, hutaki kuweza kufuata mambo ya daktari wako, unataka kuweza kutumia kichwa chako kigumu.
Kaa hapo, sikiza daktari, sikutaki tena.
Mimi na John tulijitolea, tulijitolea kuweza kukusaidia wewe, ila wewe unajifanya kiburi kabisa.
Walisema sijui Nairobi. Atakufia njia wenyewe huyu, huyu, huyu.
Utaweza kufa katika nchi ya wenyewe. Hahitaji kijana, wewe mtukutu kabisa, na nilikueleza utakuja kukiona.
Vitu zako zinakuua. Mamako mwenyewe alirogwa akakimbia. Si mlikataa daktari awasaidie.
Ni kama nimepewa dawa sijielewi.
Mamake alisema eti kama ni mambo na daktari, kwanza alisema eti kama ni mambo ya uganga mimi sitaki. Nikamwambia si mganga.
Hayupo.
Yeye alikimbia kwa Burundi sasa yako nyumbani.
Ndio.
Je, msichana wa
Kijana hataki kuweza kusikiliza.
wewe. Delete hiyo video, hatutaki kurekodiwa. Delete hiyo video, toa ujinga hapo. Daktari, kuna watu wanakurekodi hapa nje.
Mnisamehe mimi.
Wataweza kuona matamshi na makono.
Mnisamehe mimi. Mnisamehe mimi ndo sijawasikia.
Yeah?
Mnisamehe mimi.
Wanakurekodi.
Wanataka kuweza ku
Mimi niko sijawasikia, niko sijawasikia, mnisamehe.
Kama ndio walitumwa hapa.
Ndio, ni wale John nimekueleza wanahitaji kuweza kumsafirisha kijana, ila
Yeah.
Mnisamehe.
tumeweza kufika katika muda.
Ndio wanaturekodi.
Dokta sijakusikia, unisamehe, mnisamehe, mniokoe maisha yangu tena.
Wewe kuisha, wewe umekufa.
Kaka nisamehe.
Wanakuchinja leo tena, wanakuchinja.
Kaka nitoe hapa kaka.
Wametutuma watakuchinja.
Kaka naomba nitoe humu kaka.
Hautolewi humo.
Kidney zinatolewa.
Wewe una bahati sana, una bahati sana.
Wewe hutaki kusikia.
Una bahati sana kijana. Uliweza kujifanya kiburi.
Na wewe mwanaume unapenda kulia ovyo ovyo. Unalia sana.
Unalia sasa hivi, na wakati tulikueleza mapema kabla ya hili.
Sijui niko wapi, naomba mnitoe humu.
Tulikueleza kabla ya hili kijana.
Naomba mnitoe humu.
Utaweza kuteseka katika nchi ya wenyewe.
Umekula?
Ajala huyu John.
Siku ya ngapi wamemfunga hapa?
Huyu John ana siku 3 John yupo hapa.
3 days.
Ndio. Bila maji ya kunywa, bila
Naomba maji ya kunywa.
Yeah?
mwangaza.
Naomba maji ya kunywa.
Bila maji ya kunywa, bila mwangaza, John kijana yupo hapa.
Naomba maji ya kunywa.
Ngoja nimtafutie maji.
Naomba mnitoe humu.
Leo angeweza leo ilikuwa asafirishwe John.
Naomba.
Ngoja nimtafutie maji.
Asingelikuwepo hapa. Kijana wewe kijana.
Dokta nisamehe.
Ni hivi vyote vimefanyika kutokana nawe.
Dokta nisamehe.
Kiburi chako.
Dokta nisamehe.
Ndio. Weza kunyanyuka twende.
Dokta nisamehe.
Nyanyuka.
Nisamehe dokta.
Nyanyuka. Nyanyuka. Ndio. Haya.
Ndio. Utaweza kufa katika nchi ya wenyewe.
Microphone, usivalishe microphone.
Ndio John.
Mnisamehe, nimewakosea, sijawasikia.
Utaweza kufa katika nchi ya wenyewe.
Nilikuwa sijawakosea, mnisamehe. Mnisamehe, nilikuwa sitaki kusikia maneno yako. Nisamehe, sijui niko wapi. Sijui mimi niko wapi.
Na vivyo hivyo utaweza kusafirishwa.
Sijui mimi niko wapi. Sijui mimi niko sijui mimi niko.
Utaweza kubaki mtupu bila chochote.
Nisamehe basi. Nisamehe dokta, nisamehe.
Ndio.
Nisamehe, nani nitatoka nyumbani aje. Dokta, sijui niko wapi huku.
Wewe weza kutulia, unahitaji vipi?
Sijui. Yo, dokta, nitoe kwa hii hali, nimeumia, nimefungiwa, sijui nilikuwa wapi.
Nilikueleza mapema kabla ya hili kufanyika.
Dokta, dokta, ni kama nimerogwa.
Niliweza kukueleza kabla ya hili kufanyika.
Ni kama dokta nimerogwa, dokta. Dokta, mimi naomba nisamehe dokta. Dokta nisamehe. Dokta, naomba dokta nione kinaweza kutoka hapa nikae. Dokta,
Unahitaji niweze kukusaidia vipi?
nitoke humu, nitoke kwanza hapa.
Na
Nitoke hapa, nitoke hii hali ndo naumia.
ili hali wewe kijana,
Naumia. Naumia. Naumia.
nisikilize basi. Nilikueleza kutokea mwanzo, ukamweleza John, wewe hutaji usaidizi wetu, sivyo?
Nachoka.
Ulimweleza namna hiyo, sivyo? Wewe ulisema hutaki usaidizi wangu wala wa John.
Dokta, ni kama mimi nimepewa vitu. Ni kama nimerogwa.
Hamna kurogwa,
Siku najisikia sawa.
hamna kurogwa. Sasa hivi yule msichana wako yupo wapi? Yupo wapi?
Sijui, nampigia simu apokei.
Yupo katika mpango ya wewe kutolewa figo, ya wewe kutolewa viungo, aende kuuza ili afaidi kutoka kwako, maana aliona akikuua bure bila kupata faida, hilo sio faida.
Oh.
Kwa hivyo aweze kutoa figo na viungo vingine aweze kuuza vyote ili aweze kupokea faida maradufu. Ila wewe upo hapa katika, wewe ni hela ambayo alitaka kuweza kuchukua kwako, ila wewe na kiburi chako ulioni hilo, ulioni hilo kabisa. Sasa hivi hatunge kuwepo hapo, ungekuwa umefanyiwa mambo ambayo yasio. Nilikueleza unatakiwa kuweza kufuata yale ambayo nakueleza, ila hutaki kuweza kulifuata hilo.
Msamaha, mnisamehe.
Msamaha ipo kwa mtu mwenye mjinga na mwenye kiburi.
Naumia mgongo.
Sasa uweze kumshukuru John, maana siku ile alisema nisiweze kukuadhibu, nikataka yenyewe iweze kukuadhibu wewe ili uweze kuonja adhabu, na ndo haya sasa yameweza kutokea, ndo haya yameweza kutokea.
Nimepigwa usiku. Naomba msamaha dokta. Dokta, mimi ndo sikujielewa.
Ni maji.
Ndio.
Naomba maji.
Mimi nilikuwa nakunywa, nyamaza kwanza.
Naomba maji ya kunywa.
Weza kutulia.
Mimi nilikuwa nakunywa maji.
Yupo kiu.
Sitaki nikupe uanze kuumwa na tumbo ama wamekupea chakula kingine mbaya. Nataka nionje kwanza.
Ndio.
Mulika director nikionja maji.
Weza kumpa, maana maduka yapo mbali kutokea hapa. Maduka yapo mbali kabisa kutokea hapa.
Maduka yako mbali sana.
Unaona vile anabugia maji John.
Njaa.
Piga mafunda ya maji. Na utaweza kuangamia ukiendeleza kiburi chako hapa, maana mwenzako yuko kule katika mikakati ya wewe kufanyiwa madhambi.
Daktari, mimi naona tumpeleke kwanza tumnunulie nguo.
Ili tuweze kuzungumza zaidi.
Ni sijavaa ingine na ningekupea moja uvae.
Ili aweze kuzungumza zaidi.
Tuende tumbebe tukwanza akanunue nguo akule chakula vizuri.
Ndio tuweze kuzungumza.
Ndio tuweze kuzungumza.
Hamna taka John.
Amka tuende.
Hilo lipo sawa kabisa.
Director, mshike mkono. Kata tumshike mkono.
Ndio weza kukata.
Mshike mkono.
Tuelekee. Haya.
Mshike.